Mambo vipi mdau wa Habari Kwanza? Habari ambayo tunayo hapa inatoka kule nchini Uganda, inamhusu msanii Radio Weasel. Yes, baada ya masaa machache tu rais wa nchi ya Uganda Yoweri Museveni kuchangia takribani shilingi milioni 30 za Uganda kwa ajili ya kugharamia matibabu ya msanii Radio Weasel. Msanii huyu hayuko tena duniani na sisi. Ndiyo, ni habari ya kusikitisha sana kwa sababu Jumapili tu iliyopita watu wa Uganda wote karibia katika makanisa mbalimbali, sehemu mbalimbali walikusanyika pamoja na kuweza kufanya ibada maalum ya kumwombea Radio ili aweze kupona kufuatia kupigwa na mabaunsa kadhaa katika klabu moja nchini Uganda. Si habari njema sana kuzisikia, lakini alipangalo Mola, sisi binadamu ni nani hata tuweze kuliamua? Ni yeye mwenyewe ndo anaamua. Na mpaka sasa hivi unavyotazama video hii, tayari polisi imeshawakamata watu watano ambao wanasadikika kwamba kwa namna moja au nyingine walihusika katika kumvamia na kumpiga msanii Radio mpaka kupelekea kifo chake hii leo. Yes, si habari njema sana hizi kuzisikia, lakini kama binadamu yatupasa tutambue kwamba kifo kipo. Siku yetu itafika nasi tutaondoka. Kama sio mimi, basi ni wewe unayetazama. Lakini cha kujiuliza, je, umejipanga vya kutosha siku yako ikifika? Kitu gani hasa unakiacha huku nyuma watu waweze kukukumbuka? Basi ni vyema kuishi, ni vyema na kila mtu bila kujenga chuki, bali kueneza upendo, ili kitokea siku moja wetu ameondoka, basi kama binadamu tuweze kukumbuka tu kwa mema. Sisi kama Habari Kwanza tunatuma salamu za rambirambi kwa wapenzi wetu wa muziki, wananchi wa Uganda na Afrika nzima kiujumla, kwa msiba huu mzito ambao umeukumba. Salamu zetu za rambirambi zimfikie kila mmoja ambaye amekuwa ameguswa na msiba huu, na tunaombea faraja, tunaombea upendo na tunaombea roho ya ustamilivu katika kipindi hiki kigumu, kwa maana Bwana ametoa na Bwana ametoa, basi jina lake na lihimidiwe milele. Amen.